Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 24, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 11. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 aya ya 36 hadi ya 50. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia. Akaanza kumdondoshea machozi yake na kupangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, somo la Injili tulilosikia hivi punde linatualika tujifunze kuwa na upendo, imani na msamaha. Mwanamke tuliyemsikia katika Injili alikuwa ni mdhambi, na si mdhambi tu, na ni maarufu pia. Alijulikana kutokana na wingi wa dhambi zake, lakini pamoja na kuwa na sifa mbaya hiyo, aliposikia Yesu yupo katika nyumba ya mfarisayo mmoja, hakusita na pasipo kujali macho ya watu akaenda na kuyatenda yale aliyokusudia kutoka moyoni mwake, licha ya kuwa yeye ni mtu mwenye dhambi. Wapendwa, kumfuata na kumfikia Yesu hakuna kizuio kitakachotuzuia kumfikia na kutua mizigo yetu mbalimbali iliyotuelemea ambayo tumeibeba kwa muda mrefu katika maisha yetu. Tuna mizigo mingi ya dhambi ambayo hatuna budi kuitua kwa Yesu, kwani anatuambia, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao Na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Kwa upendo tutaamua na kuomba mambo mema, na kwa imani tutapata mema hayo tuliyoomba na kuyatarajia kwa maamuzi tuliyofanya. Wapendwa, Farisayo moyoni mwake alikuwa na mashaka ya kuwa Yesu si nabii, kwa kuwa hakumtambua yule mwanamke ni nani, lakini miujiza mingi ilitokea au ilifanyika ya kudhihirisha Yesu si binadamu wa kawaida, kwani alitambua mawazo ya Farisayo na kumjibu. Kwa maneno mengine naweza kusema Farisayo alijiuliza kwa ukimya ndani ya moyo wake, na Yesu akajibu kwa sauti. Kwa hili tu sio jambo la kawaida kujua nini mwingine anafikiria. Yesu anajua yote tunayofanya na yale wafanyayo watu, hata yale yasiyoonekana na watu, yaliyo ndani ya nafsi za watu. Hivyo hatuna budi kumwambia shida zetu, kwani muda wote anatusikia na anatupokea licha ya udhaifu tulionao na dhambi tunazotenda kila siku. Wapendwa, tunaweza kuwa karibu na Yesu lakini hatumpendi sana tukilinganishwa na wale wao hupenda sana, na kwa imani hupata yote watakayo kwa Yesu. Wapendwa, tukipenda sana tutasamehewa dhambi zetu zilizo nyingi, na tukipenda kidogo tutasamehewa kidogo. Hatuna budi kupenda sana ili tuendelee kupokea neema na baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuja kwetu sisi na wale wote wanaotuzunguka na tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku. Tumuombe Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kufungua mioyo yetu na tuwe tayari kuwa na upendo, imani na msamaha. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mlowosa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!